Sasa tunapofika leo mwisho wa kitabu cha Ruth, tumegundua hadithi ya ajabu ya mapenzi. Hadithi ya mapenzi kati ya mjane maskini na mmiliki tajiri wa ardhi. Nimeelezea kitabu hiki kama hadithi ya hadithi za kale ambayo kwa kweli alikuja kweli. Sasa hebu tuangalie sehemu chache za mwisho hapa, kuanzia sura ya 4 na mistari ya 13. Hivyo Boaz akamchukua Ruth na akawa mkewe na akaingia kwake, na Bwana akampa ujauzito na akamzaa mtoto wa kiume. Lazima nikueleze, baada ya kutupa sura kadhaa kuhusu uchumba wao, hapa tunapata sentensi mbili tu na tayari tuna harusi, tumeshaunda nyumba na mtoto wa kiume amezaliwa. Sasa kama tungeweza kupunguza kasi ya rekodi kwa muda mfupi, tunajua kwamba sherehe ya harusi ingekuwa tukio la furaha na la kupambwa. Namaanisha mji mzima wa Bethlehem ungealikwa. Kawaida sherehe hiyo ingechukua wiki moja au zaidi kulingana na utajiri wa familia. Na Boaz ni tajiri. Sasa baada ya yote hayo, mwaka mmoja baadaye, nataka uone jinsi umakini unavyorejea kwa Naomi hapa katika mistari ya 14. Kisha wanawake wakamwambia Naomi, Naomi, abarikiwe Bwana ambaye hakukuacha siku hii bila Mwokozi, na jina lake liwe maarufu katika Israeli. Atakuwa kwako mrejeleaji wa maisha na mlezi wa uzee wako, kwa sababu ya mwanao wa kike ambaye anakupenda, ambaye ni zaidi kwako kuliko wana saba amemzaa. Wanawake hapa kwa msingi wanamwambia Naomi, Naomi, kwa sababu ya Ruth na Boaz na sasa mjukuu wako, maisha yako yamerejelewa. Umepatiwa msisimko mpya na furaha katika uzee wako. Sasa angalia tu Naomi anavyorejea katika mistari ya 16. Kisha Naomi akamchukua mtoto na kumweka kwenye mapaja yake na kuwa mlezi wake. Neno hilo la mlezi linamaanisha mlinzi au mpokeaji wa huduma. Kimsingi amekuwa mlezi wake. Hivyo fahamu hili, kitabu cha Ruth ambacho kilianza kwenye makaburi sasa kinamalizika kwenye chumba cha watoto, na hata majirani wanakiona. Namaanisha huyu mvulana mdogo amemrudishia mtembeo wake, yaani kurudi katika maisha yake. Daktari mmoja wa matibabu ambaye ameandika vitabu kadhaa kuhusu suala la kuwa babu na bibi aliandika kwamba uhusiano kati ya mtoto na babu ni aina isiyo na ugumu zaidi ya maisha ya kibinadamu. Upendo. Nami ningekubaliana. Namaanisha si ngumu, sivyo? Ni kuhusu uhusiano tu, na mababu hawana haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu maelezo. Namaanisha kama wajukuu wanataka kula dessert kwanza au kupata popsicle nyingine, nina hakika kuna mistari mahali fulani inayounga mkono hilo. Bibi yangu upande wa mama yangu aliishi katika mji wangu wa nyumbani wa Norfolk, Virginia. Alikuwa mtume pamoja na wazazi wangu. Kila Ijumaa usiku, mmoja wetu wavulana wanne aliruhusiwa kulala nyumbani kwake. Bibi tulimuita, alikuwa mjane kwa miaka mingi. Alijitolea maisha yake yote kuhudumu kama mama mtume kwa wanajeshi wa kike na wa kiume waliokuwa wakiishi Norfolk, ambapo wazazi wangu wa kimisionari walihudumu. Ninapaswa kukuambia, usiku mmoja kwa mwezi wa kulala nyumbani kwa bibi ulikuwa na maana kwamba ningeweza kubaki kwenye pajamas zangu Jumamosi asubuhi. Ningeweza kutazama katuni. Ningeweza kula nafaka zangu ninazopenda. Zaidi ya hayo, aliniruhusu hata kunywa kikombe cha kahawa kilichokuwa na sukari na cream nyingi. Ilikuwa dessert katika kikombe. Na ninapaswa kukuambia, ndivyo ninavyopenda hadi leo. Basi baada ya kifungua kinywa, angefungua Biblia yake iliyokuwa imechoka na angeisoma baadhi ya mistari kisha kuomba. Aliomba kila pembe ya dunia. Aliomba sala ndefu sana, na kisha angeomba kwa ajili yangu. Unajua, nilibarikiwa pamoja na uhusiano huo wa upendo na uaminifu. Unajua, kama wewe ni babu au bibi, una uwezo wa kuathiri wajukuu wako kwa njia nyingi sana. Tumia fursa hiyo. Unaweza kuwafundisha wajukuu wako mpango wa wokovu kama vile Timotheo mdogo alivyofundishwa na mama yake na bibi yake, 2 Timotheo 1. Unaweza kuwa mshauri mwenye busara kwa miaka yako ya uzoefu na maarifa ya kibiblia.
Unaweza kuwapa motisha wajukuu wako bila kuwa na wasiwasi kuhusu, unajua, maelezo yote. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba Ruth alikuwa mfuasi mpya wa Mungu ambaye alijua kidogo sana kuhusu desturi za Kiyahudi na mila za kibiblia nyumbani? Ruth alijua kidogo sana kuhusu historia ya Israeli na sheria ya Musa. Hakuwa na muda mwingi kujifunza mambo haya kabla mtoto wake mdogo hajaanza kuwa na maswali magumu sana. Naomi angekuwa rasilimali kubwa kama bibi, akifanya kazi pamoja na Boaz na Ruth wakiwa wanamlea mtoto wao kujifunza neno la Mungu. Tunasema hapa katika mistari ya 17 kwamba mtoto wa Boaz na Ruth, Obed, alikuwa baba wa Yesu ambaye kisha akawa baba wa Daudi. Unajua inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Ruth, mchakataji maskini katika mashamba ya Bethlehem, mjane wa Moabu, amejiunga na familia ya Mfalme Daudi, lakini pia na kizazi cha Daudi, Masihi wetu Bwana Yesu. Sawa, tunapomaliza kitabu cha Ruth, nataka kuangazia kufanana kwa mambo manne kati ya Boaz, mkombozi wa Ruth, na Yesu Kristo, mkombozi wetu. Kwanza, uhusiano wa ukoo na bibi harusi ulikuwa muhimu. Ili kutimiza masharti ya sheria, ili kuweza kumkomboa bibi harusi, mkombozi wa ukoo ilibidi awe na uhusiano na familia pana ya bibi harusi. Vivyo hivyo, mwana wa Mungu ilibidi awe ndugu yetu. Ililazimu kuwa mwanachama wa jamii ya wanadamu, na hivyo ndivyo alivyofanya. Yohana 1 inasema, na neno likawa mwili na kukaa kati yetu. Na pointi ya pili ni hii: jukumu la mkombozi wa ukoo lilikuwa la hiari. Mkombozi huyo hakuweza kulazimishwa kutekeleza jukumu hili. Ililazimu kuwa tayari kumkomboa bibi harusi. Boaz angeweza kuondoka tu kama yule mwanaume mwingine alivyofanya, ambaye sasa hana moja ya viatu vyake, lakini hakuondoka. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda Ruth. Sawa, Mungu Mwana alikuwa mkombozi wetu wa ukoo, si kwa sababu alilazimika, bali kwa sababu alitaka. 1 Yohana 4:19 inatuambia alitupenda kwanza. Sawa. Ya tatu, mkombozi wa ukoo ilibidi awe na uwezo wa kulipa bei ya ukombozi. Haikuwa tu kuhusu upendo. Haijalishi Boaz alimpenda Ruth kiasi gani, ilibidi awe na uwezo wa kununua ardhi ya Elimelech akimkomboa bibi harusi. Na maanisha hiyo ilikuwa na gharama kubwa. Vivyo hivyo, Yesu Kristo ilibidi awe na uwezo wa kulipa bei ya ukombozi wetu. Na bei ilikuwa nini? Ilikuwa si pesa. Ilikuwa damu yake mwenyewe. Mtume Paulo aliandika, ndani yake tuna ukombozi kupitia damu yake, Waefeso 1 mstari wa 7. Wakati Yesu alisulubiwa msalabani, alisema imeshakamilika, Yohana saa 19 na madakika 30. Neno hilo la Kigiriki imeshakamilika alilimaanisha kulipwa kwa ukamilifu deni lako lote. Deni la dhambi, rafiki yangu, deni langu lote la dhambi limelipwa kwa ukamilifu na Kristo. Niachie nifanye kulinganisha moja zaidi hapa kati ya Boaz na Yesu Kristo. Utoaji wa mkombozi wa ukoo ulikuwa na mabadiliko makubwa katika maisha. Na maanisha, fikiria kuhusu hilo. Boaz anamwondoa Ruth katika umaskini, anabadilisha hata hadhi yake. Sasa si mjane wa Moabu tena. Oh, hapana, sasa yeye ni bibi harusi Boazi. Vivyo hivyo, Yesu Kristo alibadilisha hadhi yako kutoka kupotea hadi kuokolewa, kutoka kuwa mtengwa hadi kuwa mwanachama wa familia yake ya kifalme. Hadithi hizo za hadithi nilizokuwa nikisoma kwa binti zangu walipokuwa wadogo kila wakati zilimalizika na maneno na waliishi kwa furaha milele. Niachie nikueleze, maneno hayo ni ya kila mwanachama wa familia ya Mungu. Haijalishi ni magumu vipi sasa hivi, haijalishi ni changamoto ngapi, haijalishi ni maumivu mangapi maisha yako yanaweza kuwa nayo, utaishi kwa furaha milele. Unajua, kwenye ukurasa wa mwisho wa hizo hadithi za hadithi binti zangu walitaka nisisome, kulikuwa na maneno hayo mawili yale yale: mwisho, mwisho. Lakini niachie nikueleze wapendwa, hakuna mwisho wa hadithi yako.
Siku moja utachukuliwa na mfalme wako, utachukuliwa na bwana harusi wako na kupelekwa mbele ya mkombozi wako wa ukoo katika nyumba ya Baba. Hakutakuwa na mwisho wa furaha yako milele. Itadumu milele. Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.